Well, naweza nikasema kwamba baraka zinazidi kuitawala nchi ya Nigeria, especially kwenye upande wa muziki wa nchini Nigeria, kwa sababu kila kukicha wasanii wao wanakuwa na vitu vipya ambavyo vinafanya kuonekana kwa mziki wao kuzidi kupenetrate nchi mbali mbali duniani, japokuwa sasa hivi tayari kama vile wameshaiteka dunia kwa namna fulani hivi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Tems kutokea nchini Nigeria, ameshare picha tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika mwisho ama posti ya mwisho katika hizi picha alizoshare ameweza kushare video ambayo ilikuwa imetoka kwenye live ya rapper kutokea nchini Marekani, rapper wa kitambo Snoop Doggy Dogg, ambaye yeye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop nguli zaidi kuwahi kutokea katika dunia hii hapa na bado wapo alive. Ukiangalia alikuwa katika ile zama ya hip hop ngumu sana, lakini sasa hivi bado ni mmoja kati ya marappers ambao wanakumbukwa na wanapendwa vile vile kutokana na muziki ambao alikuwa anaufanya na anaufanya. Sasa Snoop Dogg kupitia hii video amezungumza maneno machache tu, lakini pia yamekuwa ni kauli ambayo ni ya matumaini na mafanikio kwa Nigeria, kwa sababu amesema kwamba kupitia msanii wake Tems ambaye ni msanii wa nchini Nigeria, amesema kwamba familia ya Snoop Dogg inacheza nyimbo za Tems kila siku, na yeye Snoop Dogg amesema kwamba anadhani ni muda ama alikuwa anafikiria muda gani anaweza akamwambia Tems kuhusiana na hilo swala, lakini sasa hivi anahisi ni muda sahihi zaidi, na ameomba pia aweze kufanya mziki ama aweze kuandaa nyimbo ya pamoja Tems pamoja na Snoop Dogg, ili familia yake isicheze tena nyimbo za Tems ambazo amezitoa peke yake, basi pia Snoop Dogg awepo humo ndani, kwa sababu Tems anaifanya familia ya Snoop Dogg kama inakuwa na furaha hivi. So Snoop Dogg amesema kwamba huu ni muda sahihi wa yeye na Tems kufanya kitu. Unategemea nini hapo kitatokea katika mziki, eh? Emu imagine Afrobeat alafu kuna hip hop ya kina Snoop Dogg. Kitu kizuri sana kitaandaliwa kupitia na kazi hizi kama zitatoka ya Tems pamoja na Snoop Dogg. So tutarajia labda Tems aweze kudondoka pale nchini Marekani kuweza kuandaa mziki na Snoop Dogg, ama Snoop Dogg aweze kudondoka Nigeria kuja kumfuata Tems ili waweze kuandaa ngoma, ama wafanye ngoma wakiwa nchi zao tofauti tofauti, mmoja akiwa Marekani, mmoja akiwa Nigeria kupitia maproducers. So tusubiri taarifa nzuri kutokea kwa Tems mwenyewe, kwa sababu ameshare hii, nadhani pia progress zote ataziweka pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Usisahau pia Tems amekuwa na mafanikio makubwa sana na amekuwa kama na kanyota fulani kakukubaliwa na wasanii kutokea nje. Kama unakumbuka vizuri, pia Tems ndiye aliyemwandikia msanii Rihanna nyimbo ambayo inaitwa Lift Me Up ambayo imetumika kama soundtrack kwenye movie ya Wakanda Forever ama Black Panther. So inaonekana Tems amekuja na energy ya tofauti sana kwenye mziki wa Afrofusion, Afrobeat na Afro music kwa upande wa Nigeria, na wasanii wamezidi kumpenda na kupendezwa na kazi ambayo anaifanya. Tutegemee collab kutokea kwa Snoop Dogg na Tems. You already know, mimi ni Lisiki, hapa ni Bongo Plus TV. Kwa habari, burudani na matukio ndio sehemu pekee ambayo nakuletea kila kukicha. Hakikisha umesubscribe, umeturn on notification ili wa kwanza kupata habari ama taarifa kila napo upload video kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Plus TV, Instagram Bongo Plus TV, personal Lily Siki, ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.
So Tems, when we gonna make a record? You know I'm a fan. I had to get that out the way. Now let's get to the shit. Let's make a fucking hit record, girl. You be having my whole family dancing to your shit. I need one with you, and you can post that. Happy New Year from the D-O-double-G.